Kwamba kuna watu wanasema mwanamke ukimuacha unatakiwa umfanyie kila kitu na hata ukinini haina tabu. Si ndio swali lilikuwa hivyo? Imamu Dirisa mwenyewe yupo. Mimi nikazieleza kauli za baadhi ya wanawavyuoni ikiwemo kauli ya Imamu Abu Hanifa kwamba mwanamke ulimuacha kama ni taraka rejea, ukikutana naye ukanini, hiyo ndiyo rejea, si ndio hivyo? Lakini wengine kama vile Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik wanasema hapana, itakuwa rejea kama ilikuwa umefanya hivyo lengo lako kufanyaje? Kurejea, ndio itakuwa rejea. Kama nia sio rejea, haiwezi kuwa nini? Rejea. Nikasema kauli ya Imamu Shafi anasema haiwezi kuwa rejea hata ungenuia mara milioni. Rejea ni maneno, sharti useme, kwa sababu rejea inakaa nafasi ya ndoa, na ndoa inathibiti kwa nini? Kwa kauli. Nimeona komenti ya mtu mmoja kaongea alivyoweza yeye. Yaani inafika wakati inakufikirisha kama uwezo wako wa kufikiri ni bora, kwamba huyu mwanamke uliyemwacha taraka rejea kumnini haina shida. Sasa nini maana ya kusema kaachwa? Taraka hii inakwenda kuzibia nini? Kwamba ukija tu na nini unaondoka, hamna wasiwasi. Kule kuacha umemwacha kwenye nini? Hivi swali langu mnalielewa? Ikiwa sheria imekuruhusu umwandalie chakula, umtengenezee pa kulala, mavazi, matibabu, kila kitu mpaka kunini. Sasa hii kuacha inaleta nini? Naelewa ninachokinena? Na kama jambo lile linaziwia tusinini, ukinini inakuwa nini? Swali langu nyinyi mnanielewa? Kama talaka inamfanya mume asinini kwa yule mtalaka wake, je, akinini itakuwa nini? Sasa watu wanakwenda na mihemko, uwezi ukazini kwa mkeo, kwani huyu mkeo alikuwa mkeo? Eh? Sheria imeweka vitu tu. Ikitokea mwanamke aliyoachwa talaka rejea akafa ndani ya eda, eda ile inakufa, anaanza upya eda ya kufanyaje? Ya kufiwa, na anarithi. Akimaliza eda yake imeisha hiyo. Eda imewekwa kwa ajili ya kulainisha nyoyo za hawa ambao wameachana, huenda wakasameheana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa nini? Rejea. Sasa kama una nini tu hakuna wasiwasi, hii rejea inafuata nini? Na ukimrejea inakuwa na faida gani wakati una nini tu uko nyuma? La noma fihi. Kwa hiyo watu wanaendekeza nini? Vichwa.